Anaua, yeye kama amiri jeshi mkuu akatoa maelekezo, wale walionona na wale ambao watoto wazuri wazuri waache. Agizo la Mungu limetoa maelekezo, wauawe wote. Usiulize kwa nini Mungu umetoa ruhusa ni wauwe wote. Lakini alipofika akaanza kuchagua wale ndama walionona, wale mbuzi walionona, wale watoto ambao wamenona wanawake, akawatenga akaweka pembeni. Na baadhi ya wao wakaweza Waamaleki wakawanunua wale wanajeshi, wakasema uwabakishe hawa kwa thamani ya vipande vya fedha, kwa thamani ya hii nini ndama, kwa sababu tunajua Mungu wenu anapenda sadaka za kuteketeza. Angalia kwenye kificho hicho. Na yeye Sauli akakubali. Alivyokubali akaswaga wale nini ng'ombe, na wale watu waliouziana kwa fedha, kwa nani, kwa nini, kwa ng'ombe, wakawaacha, hawakuwaua. Agizo la Mungu ukifika teketeza wote. Yeye kaacha, akarudi. Aliporudi Mungu akazungumza na Nabii Samueli akiwa nyumbani kwake Karmel. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia Samueli, yule mtu uliyeweza kumpaka mafuta awe mfalme tayari ameiacha njia ya Bwana. Mimi maelekezo yangu niliyotoa, awafuate wale Waamaleki, apigane nao na aweze kuwaua wote, na chochote kilichoko zizini anapaswa kuteketeza nini chote. Nenda na kutuma, na kuanzia sasa nimemkataa Sauli.